Tukiwa sawa zaidi live katika episodi safi ya pili tu, tamthilia inakwenda kwa jina My Lovely Thief. Sasa tunahitaji kujua mambo mengi sana ambayo yamejificha katika dunia ya episodi ya pili. Nani ni Giri Dong? Hiyo identity bado tujapata kujua zaidi, lakini Kicheche anaonekana kwa wakati huu yuko katika mission moja maalum zaidi. Sasa nani mtu huyu ambaye kwa sasa anafanya matukio ya wizi kwa viongozi wakubwa sana wa kiserikali? Na Chali, kumbuka hadi yake ni lazima aweze kumnasa mtu huyu ambaye kwa sasa wanamuita The Hero Giri Dong. Hebu tuende katika episodi ya pili tu, tunaunganisha pale ambapo tuliishia ili kupata burudani na muktadha sahihi zaidi.
버름
Yepa Sunday FAU DJ, kwa hiyo usiguse kidude, tunzetu chali yangu.
불행 몇 개가 전부인 생이 굳어졌다. 멸문의 대본
Basi ilikuwa ni kipindi ambapo Chali ameweza kuongea na binti na kumwomba aweze kukutana sehemu moja hivi.
것이 몸에 닿는 게 싫.
Anasema lakini kwa leo nimeweza kukutana na kitu ambacho sikuwahi kukikuta katika maisha yangu yote.
집에 벌어놓은 품삯이 줄지 않습니까?
Sasa dogo panda pia analalamika sana. Anasema inakuwaje sister anaolewa bwana na kila kitu unafanya kwa ajili yake, unanifanya mimi nionekane sina nafasi. Hata hivyo mzee ni mwandishi mzuri sana wa vitabu. Hatujui vitabu vyake vina lengo gani, lakini anaonekana ni mwandishi mzuri sana wa vitabu.
나리께서
Sasa binti anatukumbusha kile ambacho kilitokea siku ile.
리셨
수발로 부리겸
Anasema mimi siwezi kukuoa wewe mtoto wa concubine, wewe utaolewa na baba yangu. Yaani yule mzee ambaye kwa sasa anaumwa ndio mtu ambaye anatakiwa aweze kumuoa binti. Hii ilimuumiza sana bibi, lakini kwa sasa alikuwa na namna ya kuweza kufanya. Yaani binti anatafakari sana ni namna gani ataweza kufanya mambo hayo yote, lakini hapa aliweza kumuona mzee mzima akiwa anapita.
내고는 오탈자가 너무
Anasema leo sijauza sana, lakini nitakupatia kiasi kichache tu kwa vile ambavyo niliuza.
언제부터
홍민지
Sasa leo bibi aligundua ukweli ya kwamba Lord Ongmini ni mtu ambaye anajitahidi kuandika vitabu na
아니,
연루돼.
pindi ambapo anauza amekuwa akimsaidia mamake kiasi cha fedha ili mfanya binti
그년가 저
그런
ajifunze kitu kingine kipya katika maisha. Sasa ni kwamba mzee ajui kwamba ubinti anaenda kuolewa na mzee wa makamo na sio kijana.
가리 왔습니다.
Yaani upande wa pili kwa mnyama wa The King, au unaweza kumuita Grand Prince kwa sasa. Aliweza kupata watu wachache tu ambao walikuwa wanahitaji kumpatia maelezo machache kuhusu mtu ambaye anaitwa Baek Jong, yani Gidong, The Night Sifu, mwizi wa usiku au sio?
풀어줘도 했음.
한 발
그를 알고
Hatuwahi toa maelezo sana, lakini mtu baada ya kuwasikiza maelezo haya akasema mtu huyu atakuwa yuko mbali na hapa.
슬슬 벌을 내릴
만들었어요. 고맙대.
은조구나. 보라.
Basi kuna namna mtaalam kuna kitu aliweza kukipata kama hisia tu ya jambo fulani zaidi.
슬슬 벌을 내릴
Anasema hawezi kuwa mbali na ile eneo mtu huyu ambaye anaitwa Baek Jong, kutokana tu na namna ambavyo aliweza kupata maelezo. Basi upande wa pili binti akirejea kuwa mzee yuko tayari na maandalizi mengi sana ya harusi juu ya binti ambaye kwa sasa anaitwa Yunjo, ila sisi tunamfahamu kama
내신 거라.
내 말을 해나 여식이지.
The Night Sifu.
나리와의 혼례라는
Basi binti aweza kuongea na mzee wake na kutaka kumleti down.
것에서도
Hata hivyo anajua mtu ambaye anakwenda kumwoa ni mzee, lakini hata hivyo alisema hiyo haina shida,
저희 님께서
그래.
kwa sababu anaamini kwa wakati huu anatakiwa atengeneze nafasi ya kuhakikisha anafikia lengo lake.
살고
이 님께서는 이대로 병상에서 못 일어나.
Anasema hata hivyo kwa kile ambacho anaenda kukifanya, mbona ni kitu ambacho kinaonekana ni cha mabavu sana. Kwa nini usiachane na hii biashara?
싶지 수
Anasema hapana, kwa sasa nahitaji nipate makazi. Basi ndio wale majira usiku, binti akiwa anatembea tembea katika eneo moja ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la Soa Village.
하나
Ni sehemu ambayo alikuwa ameweka hadi akutane na ule mnyabumbu mnyama.
혼례도 정신 놓고
Anasema lakini sasa mbona mambo yananichanganya sana, sielewi nifanye nini katika hatima ya maisha yangu. Mbele anaona kuna handsome boy mmoja hivi mzee mzima, anakumbuka kumbukumbu ya kwamba mtu huyu aliomba akutane sehemu moja ambayo inaitwa Soa Village.
그게 오늘이.
Majira ya saa 12 fulani hivi, mwamba akiwa ametulia tala bintibu anamsubiri mtoto. Bibie ajui kama huyu ni Grand Prince, yeye anamchukulia kama tu ni kijana fulani wa kawaida. Sasa binti anajiuliza katika moyo wake, mbona ni kama sehemu sahihi inaweza nikapumzika, ni sehemu sahihi ambayo inaweza kubadilisha hatima ya maisha yangu. Sina sababu ya kuzuia kile ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu. Anamwambia binti alikimbia tala bintibu, akafika tu akampa mambo mtaalamu.
Bila taarifa yote. Sasa binti mwenyewe ajishangaa, nimefanya nini tena? Kabinti kakakimbia. Lakini sasa mwamba ni kama alikuwa ameganda.
뭘 훔쳐갔습니까?
Anasema yuko wapi huyo?
그게
Anasema wewe tulia bwana, kuna vitu havihitaji haraka kiasi ambacho unafikiria.
찾아야 한다.
Lazima niweze kumtafuta kwa wakati huo. Binti anasema nimefanya kitu cha kijinga sana, mtu simfahamu afu nimempatia busu kizembe namna hiyo. Sasa binti anamtafuta mtaalamu na mtaalamu anamtafuta binti, shida wanapishana. Sasa ni katika sehemu moja hivi kwa kiongozi mmoja mkubwa zaidi. Mwamba anakumbuka huyu atakuwa nani huyo?
너
Anasema wewe lazima nikukamate, haijalishi itachukua muda kiasi gani, ila lazima nikupate. Ai, sasa upande wa pili bibi amesha change mavazi. Huyo ndo Baek Jong, wanamuita Girdong.
그만 경고가 난 거라면?
Anasema kama kuna kitu ulisahau katika kile ambacho nakutuma, itakiwa makini zaidi, lakini kwa sasa sina chaguo zaidi ya kufikiria namna gani naweza nikamkaribia mtu huyo ambaye kwa sasa nahisi huenda anaweza akawa ndo yule naye mtafuta kwa muda mrefu zaidi.
내가 해야지.
Lakini sasa muda huo ni kwamba mtaalamu katika akili yake kumbukumbu ambayo inapita ni kumbukumbu ya binti ambaye anaitwa Yunjo.
몇 개가 전부인 셈.
Anasema nafikiria naviweka hapa, lakini na imani utapata nafasi ya kuja kuvipata. Binti baada ya kufanya harakati zake kuna sehemu aliingia. Basi kuna askari ni kama alimwona. Binti akatoka upande wa pili. Anambia umemwona kuna mtu amevalia mavazi meusi?
너만 알아라.
Binti akavunga hajui chochote. Anambia Mr. Park, mimi sijaona chochote bwana.
길동이 풍로
Anasema bwana, kuna luma zinasambaa sana kwamba Gidong hayuko mbali na haya maeneo na kuna sehemu ya mwanamke ambaye waga anampatia sana misaada, hivyo kuna ulinzi wa kutosha zaidi. Ila binti aijua kwa sasa uchambuzi na namna ambavyo mambo yanazidi kwenda yanaweza akaja kuwa magumu zaidi. Basi alimletea yule mwana mama kwa kiasi ka chakula tu, lakini sasa upande wa pili mtamu kwa sasa akili yote ipo kule binti.
이역 신시에 항공을 비롯
Anasema kisha unamtafuta na kumpatia hiyo zawadi popote alipo. Kisha unampata yule mwanamke na unampatia hiyo zawadi mapema.
다 뭐
Inaitwa toka tukuja upande wa pili kuu katika baraza la mawaziri wakiwa wanaongozwa na mfalme. Sasa leo mfalme alikuwa anahitaji kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika taifa.
했는가?
Anasema sasa kwa habari ambazo zinazungumzwa hapa ndani zimetosha, tunahitaji kupata na hizo habari za nje sasa Paris. Anasema bwana, huko nje kuna mwizi mmoja ambaye anasifiwa sana kwa sababu anafanya uhalifu wa kuwaibia viongozi tu. Anasema labda huenda anawaibia viongozi ambao wanahusika na masuala ya rushwa.
정놈
Basi nipatie hata neno la huyo mwizi, yani jina. Anasema anaitwa Giridong na anapopita njiani huwa kama anapuu. Kolea bwana. Okay, basi baada ya kumalizika kwa ile meeting sasa, kumbuka huyu binti ambaye ni kimada pembeni hapa yuko na kazi moja muhimu sana. Leo mshikaji alisema amemkumbuka mtu mmoja anaitwa Ong Minjiki.
상소 벌하는
Huyu Ong Minjiki ni yule mzee mzima, kumbe alikuwa anafanya kazi katika jumba la kifalme akiwa kama waziri wa masuala ya masomo. Aliweza kutolewa na mfalme kwa sababu ya kwamba alikuwa anaandika sana vitabu ambavyo vinaelezea mambo mengi zaidi, na sasa inabidi wamtulize mfalme asijaribu kumfikiria sana mtu huyo. Hii ni namna ambayo watu hawa wawili hatujui ana lengo gani, lakini sasa kwa mfalme ni kama amemisi mzee mzima Ong Min, kichwa yenye akili zaidi.
벌써
Leo mshikaji alitoka tu na alikuja kuteta na rafiki yake wa zamani zaidi.
안 닮았.
Anasema imechukua muda sana. Anasema mimi nafurahi tu kwa kukubaliana na swala la ndoa ambalo ni kama ombi nilokuomba kwa yule rafiki yangu wa zamani.
미안.
Huyu mshikaji ni kwamba amekuja kwa rafiki yake, kuna kitu anahitaji kumwambia lakini anasita sana. Unajua kwa sasa namna ambavyo ufalme unaenda na mambo yanavyozidi kwenda, huyu mshikaji ni kwamba mfalme kwa sasa anamhitaji sana, japo alimtoaga katika uongozi. Yaani toka kwetu kuja upande wa pili kuu. Leo ilikuwa ni siku ambayo Grand Prince aliita watu wote katika palace, na hapa anahitaji kuwauliza kitu kimoja tu. Anasema vipi inakuwaje kama mwanaume akiwa amekukisi kwa mara ya kwanza? Kuna kibonge mmoja akachangia kwamba huyo tayari ameisha kupenda, na
한눈에 반해
왜
chali yake pembeni bodyguards Anatia maneno mengi sana. Anasema ni kama upendo wa kipepeo. Kwa hiyo tayari amekupenda mtu. Lakini sasa kuna mwanamke mmoja akawa anatoa naye nazalia juu ya upendo ambavyo anasoma.
교수와
Anasema unaweza ukawa ni upendo kati ya kijana wa kitajiri na binti wa kimaskini.
어질 수 없. 내가 보니
Anasema sasa inakuwaje endapo ikiwa sasa kama ni mtu wa kifahari akawa amependana na mtu ambaye ni wa maisha ya chini zaidi? Watu waliweza kumpatia majibu mbalimbali.
먹구름 때문에 그런 거.
Tunatoka tu kule tunakuja upande wa pili kwa binti ambaye takiwa na GI. Kwa sasa anaumia sana kwa sababu mtaalamu tayari yuko na mahusiano na mtu mwingine. Akiwa katika eneo la kuchambua vitambaa, anamwona mke mwenza akiwa anataka kutoka mtu huyo, anambia anahitaji nizungumze naye, kuna jambo la muhimu sana.
습니다.
Okay, basi alikuwa anahitaji kuteta na mtu huyo, lakini kwa sasa imwambia akae mbali kwa sababu yeye ndo mke mtarajiwa wa JI.
부인의
Anasema na habari nyingi za kile kitabu nishazipitia juu ya ujinga ambao mnaonjeka. Kwa hiyo kaa mbali na mtu wangu.
연이라
그래서 악연
Hata hivyo aliweza kumfuata kumwambia, bwana, tayari wewe una mchumba, kwa hiyo kaa mbali na maisha yangu JI.
내래
Lakini hapa kuna kutana na machalii wawili ambao ni marafiki wa mzee mzima JI. Wako katika mashindano ya kurusha viupinde. Lakini sasa katika stori zao, Chela anambia mimi naweza nikabeti bwana, kwa sababu dadangu Njio ana uwezo mzuri sana wa kuweka target. Basi aliweza kumfuata na sasa akasema naomba unisaidie katika beti ambayo nimebeti, kwa sababu watu hao wananidharau sana, lakini pia wanaidharau familia.
같은
저랑
Naomba ufanye kwa mara moja tu. Anasema basi nitafanya, lakini sasa isiwe mara kwa mara. Basi binti alikuwa anajiandaa tu kwa ajili ya kuhakikisha anaweza kumsaidia huyu mtu ambaye anamchukulia kama kakake.
주면 과거
Karija yeye anawasikilizia tu.
글쎄요.
너
Anambia wewe, kwa hiyo unahitaji kuchallenge na mimi? Anamwambia basi haina shida, naweza nikaanza.
잖아.
Anasema kuwa makini kwa kile ambacho unakiweka, kwa sababu kwa wakati mwingine usije ukakuta unajiingiza katika riski ya kitu kingine zaidi.
걸어야. 쟤야.
Anasema je, nini ambacho unasema? Anasema ifanya kadri uwezavyo na hakikisha unaweza kushinda. Sasa mkale aliomba kwamba Chalindo awekwe target na binti aweze kuonesha kile alichonacho zaidi. Binti anamweka target ndugu yake. Kumbuka binti ni mtaalamu sana wa hizi mambo.
이게 지금 태받을
Anasema nijua tu ya uwezi ukafanya kwa sababu wewe ni mtu wa kimaskini. Wewe ni kama bidhaa tu.
챙기는 볼성.
Kwa hiyo unaishi maisha ya kuhangaika na kulazimisha udada ili uweze kuweka mambo yakae sawa zaidi.
가는
Hii ilimkera sana binti. Akaiweka target na sasa anahitaji kumuonesha mwamba kwamba hizi mambo ni kitambo sana. Anambia mambo ilivyo.
설치기를.
Okay, basi binti aliweza kuclear mchongo na kuhakikisha alifanya kadri itakivyo.
아주 달 도로
Hata hivyo aliweza kufanikiwa na sasa bwana mdogo alikuwa anafurahi sana. Anasema lakini unajua unayepambana naye leo huyo ni shemeji yako, kwa sababu blaza yako ndo anahitaji kuwa katika ile eneo. Sasa ilimshtua kidogo Jaya.
잖아.
Anasema ina maana ulikuwa hujui kwamba ndo mtu ambaye anatakiwa aweze kuolewa na kakako au?
같은 사이라.
손자거든.
Hata binti naye upande wa pili anapata taarifa kwamba amecheza na dogo ambaye blaza yake ndo atakuja kumoa.
저 가세요.
Sasa hapa kulikuwa na uvumi wa taarifa ambayo inasambaa sana katika eneo la soko.
발 말고
Binti naye alifika akakuta tu juu ya habari ya mtu ambaye anatumia maski ya Baekjong. Binti apiga hesabu, kuna kitu akaweka katika akili yake.
그 은녀가 왔느냐?
Sasa upande wa pili mzee mzima akiwa ametulia, mama akaona huyo asimtanie, anamfuata hukuku. Kumbuka kule pale Chalia ametoroka.
다면
Anasema yeye ndo ofisa Kang, kuwa makini na kazi yako.
회사가 내 여식은 왜
Anasema kwa nini umeweza kukataa kuweza kumuoa binti wa chifu kansela?
그러면 전하께서도 허락.
Anasema hata hivyo nilivyomwangalia nilimwona ni mtu ambaye tuendani.
실망
Anasema kwa hiyo utakuwa ni disappoint mpaka lini? Mama aliondoka akiwa na ghadhabu sana. Lakini sasa bwana mdogo anafanya yote haya kwa sababu mwongozo alishawahi kupewa na kakake kwamba katika hii dunia anatakiwa atafute kitu ambacho anakiona kitakuwa sawa kwa upande wake na sio apelekeshwe pelekeshwe tu. Anyway, tunaachana na habari zako sasa, tunakuja upande wa pili. Binti akiwa anatoka sasa anakutana na mzee mzima.
아니 실입니까?
Anasema huyu anaitwa Dula.
다 들리.
Yaani uvumi umesambaa katika soko zima ya kwamba huyu anaonekana Dulani.
놀라.
Sasa mshikaji anashangaa, kumbuka ni Grand Prince. Na kabinti kwa kujiachia aka.
헌데
Mimi sijui. Basi mwamba aliweza kuondoka, lakini kwa sasa binti ni kama kuna kitu Kinapenya katika fikra za akili zake juu ya mkali ambaye ni Grand Prince.
네, 그거는
Hiyo hapo ni katika episodi safi ya pili. Tukutane katika episodi ya tatu zaidi kupata burudani kabambe zaidi. Mimi naitwa Falu DJ, natokea DC Production, chumba la burudani pale ndio burudani ambako inaweza kutokea chali yangu. Sasa hebu ongozana na sisi tu ili upate burudani kabambe zaidi. Zidi kulike, comment, kushare, kusubscribe, hiyo mambo itazidi kuwafikia watu wengi zaidi. Lese chao, kamsamida.
대사관.